Jimbo letu la Ubungo lina changamoto nyingi, na mimi kama mgombea pamoja na chama changu katika wilaya ya Ubungo tumekubaliana vipaumbele kadhaa. Tutakuwa na vipaumbele zaidi ya 10, lakini kipaumbele cha kwanza, na hii ni kwa mujibu wa utafiti wa wananchi wenyewe, kitakuwa barabara zinazokwenda mitaani.
Asipitanishe miguu kama vile amerelax.
Narudia, kipaumbele chetu cha kwanza kitakuwa barabara zinazokwenda mitaani kwenye makazi ya watu. Kipaumbele cha pili kitakuwa barabara zinazokwenda mitaani. Kipaumbele cha tatu kitakuwa barabara zinazokwenda mitaani. Nataka kuonyesha msisitizo kwamba changamoto kubwa kuliko zote katika jimbo la Ubungo ni barabara zinazokwenda mitaani. Tunazungumzia mtandao wa barabara kilomita 168 katika jimbo zima. Katika mtandao huu ni kilomita 33 peke yake ndizo zenye barabara ya lami. Jambo hili sio sawa. Na katika kilomita hizo asilimia 60 ya barabara hizi hazipitiki kabisa. Na tunafahamu kuna kina mama wengi wamepata shida wakati wa kujifungua kwa sababu walishindwa kuwaishwa hospitali kwa sababu ya ubovu wa barabara. Kwa mfano, hapa tulipo Makuburi, tunafahamu ubovu wa barabara ya City View Gide. Barabara ya City View Gide haipitiki. Tunafahamu ugumu wa kivuko cha Gide, lakini tunafahamu wananchi wa Makuburi wamepata mateso makubwa na kuhamahama kwa mto wa Gide kiasi kwamba nyumba zao zinabomolewa na maji yanaingia ndani ya nyumba. Jambo hili tutalishughulikia mapema sana. Tunafahamu vile vile, kwa mfano, kwa wananchi wa Kimara, barabara ya kwenda zahanati ya Milinia ya tatu ni barabara ya ovyo na ni mbovu sana. Imekuwa ikiwapa shida kubwa kina mama. Barabara hii nayo itakuwa kipaumbele changu cha haraka sana. Tunayo tatizo la kivuko kutoka Kibo kuja Kibangu kimekatika, na kivuko hiki hakihitaji fedha nyingi, unaweza ukakarabati kwa fedha za mfuko wa jimbo. Na fedha zangu za mfuko wa jimbo ambazo kimsingi zipo chini ya mbunge, ndio mwenyekiti wake, nitazielekeza kushughulikia kero za namna hii. Tunafahamu barabara ukienda Makurumla, barabara kwa Jongo, mnaifahamu hata Makurumla, kweli si kweli? Barabara hii ni mbovu, ukianza pale shule ya msingi Mianzini kupitia makaburini pale hadi kwa Watani, hali ni mbaya sana. Na mimi katika kampeni zangu nimepita, nilipopita pale kila mama ananiambia tutakupa kura lakini barabara hii, nikasema tutaishughulikia mapema sana, kitakuwa ni kipaumbele changu. CCM oye! Lakini ukienda Manzese kwa mfano, natoa mifano michache tu. Ukienda Manzese, nyie mnafahamu barabara kumfuga mbwa pale ya ovyo sana. Hii nayo tutahangaika nayo mapema katika uongozi wetu na nafasi ya ubunge. Tupeleka wapi kodi zetu? Tunawaahidi wananchi wa Ubungo, Tunaombeni mtukabidhi uendeshaji wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo ili tukusanye kodi, tutumie fedha mfuko wa jimbo, tukashughulikie hizi kero ndogo ndogo. Kilomita 168 tutazitandika lami mapema iwezekanavyo. Lengo letu ni kuunganisha kata zote za jimbo la Ubungo kwa barabara za lami. Hilo litawezekana. Wananchi mtuchagulie madiwani. CCM oye! Tuna madiwani 8 na waomba msimame tena. Madiwani wetu hawa. CCM oye! Wangapi watanipa madiwani hawa ili tuna halmashauri? CCM oye! Naomba mkae. Na kesho kutwa tunakwenda Kibamba, tukaombe wananchi wa Kibamba na wengine mpo hapa, mtuchagulie madiwani 6 wa Kibamba. Watu wa Kibamba wasimame, madiwani wa Kibamba. Madiwani 6 wa Kibamba. Madiwani hawa 14 pamoja na mimi ndio tutakaounda halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Kibamba oye! Karibuni sana. Kwa ndugu wananchi, tunaomba ridhaa moja ya ubunge, lakini ya pili ya madiwani, ili tuunde uongozi wa halmashauri ya manispaa. Tunataka tushughulikie kwa haraka sana mikopo kwa kina mama, vijana na hata wanaume pia. Wanaume oye! Kwa tumekuwa na changamoto ya mikopo, na changamoto ya mikopo ipo katika maeneo mawili makubwa. Lakini leo asubuhi nilikuwa nazungumza na kina mama wa soko la Mabibo. Wamenieleza kwamba changamoto kubwa sana ya masoko katika jimbo la Ubungo ni usafi. Masoko yetu mengi si masafi. Hakuna vyoo, hakuna mtandao wa kuondoa maji taka, hakuna maji safi katika masoko yetu. Jambo hili nalo tutalishughulikia kwa sababu lipo ndani ya uwezo wa manispaa. Tutasimamia manispaa vizuri ili masoko yetu yakae sawa sawa. Lakini kuna maeneo mengi ambayo hayana masoko na lenyewe tumelipokea kwa wananchi. Tutasimamia ujenzi wa masoko mapya katika maeneo ambayo yamekuwa makubwa sana. Kuna swala moja kubwa sana. Wiki nzima nimekutana na vijana. Vijana wana michezo, na tumeweka kipaumbele kikubwa cha michezo, sanaa na burudani. Na asubuhi ya leo nilikuwa nazungumza na Mfaume, bondia maarufu, mnamfahamu? Wangapi wanamfahamu Mfaume wa Mabibo? Mabibo oye! Nimezungumza na Mfaume, nikamuuliza Mfaume, niambie jambo moja ambalo kama ungepata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli ungemwambia alitende katika sekta ya michezo, sanaa na burudani. Akaniambia kwamba mheshimiwa, naomba ushawishi serikali na wadau wengine tujenge arena katika jimbo la Ubungo. Arena ni uwanja wa michezo ambapo ndani yake kuna kila kitu, ikiwemo sehemu ya kupigana masumbwi. Jambo hili limenigusa sana, na mimi nimejiandaa vizuri kumshawishi Mheshimiwa Rais ili serikali yake katika miaka 5 ijayo Iwekeze tujenge arena nzuri hapa jimbo la Ubungo. Hapa Tanzania hatuna arena hata moja. Tunayo arena Rwanda, Kigali. Nchi kubwa kama Tanzania inastahili iwe na arena ili vijana wapate sehemu nzuri ya kufanya michezo, kuburudika, kujifunza. Jambo hili twalisimamia, tujenge ndani ya jimbo la Ubungo. Wangapi wanakuwa na hoja hii ya kujenga arena Ubungo? Tukiwa na arena italeta fursa za ajira kwa vijana, lakini pia ni fursa kubwa sana ya uwekezaji. Tunaombeni mtupe ridhaa. Tuna mipango mizuri kwa upande wa Ubungo.